Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na usajili mkubwa ambao unakwenda kufanywa katika kikosiko, ambapo tunashuhudia jukumu la usajili kwa sasa. Klabu ya soka ya Simba wameweza kumwachia kocha mkuu Abdelhak Benchikha ambaye anaonekana kukubalika zaidi na mashabiki wa Simba, viongozi wa wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Abdelhak Benchikha ndiye ambaye ameweza kupewa jukumu la kuweza kuwachagua wachezaji ambao anataka wasajiliwe na maeneo ambayo kocha huyu amependekeza yafanyiwe maboresho. Sasa habari kufikie ni kwamba Abdelhak Benchikha aliweza kuwaomba uongozi wa Simba uweze kumletea mshambuliaji mmoja, mshambuliaji ambaye atakuwa amekamilika, kwa maana kwamba atakuwa ni goal scorer, kwa maana kwamba ni mfungaji, atakuwa ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kumiliki mipira akiwa pale mbele na kuweza kusubiria wachezaji wengine waje kama alivyokuwa akifanya Chris Kope Mutshimba Mugalu. Kwa hiyo Simba wakaweza kuingia sokoni kuweza kumtafuta striker ambaye ana vigezo vile ambavyo kocha ameweza kuvitaja. Kwa hiyo Simba wakaangukia kwa mshambuliaji Cesar Lobi Manzoki. Cesar Lobi Manzoki ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika eneo la ushambuliaji, yaani ukisema namba 9 ni namba 9 pase, anacheza lile eneo tu, hachezi namba nyingine. Kwa hiyo Simba wameweza kuingia kutafuta striker licha ya kuwa na washambuliaji kama John Raphael Bocco, Shabani Idi Chilunda, Mohamed Musa, Jean Othos Baleke na Moses Phiri. Sababu za Simba kumfuata Cesar Lobi Manzoki ni kwamba imeonekana kocha Abdelhak Benchikha hajaridhishwa na kiwango cha Moses Phiri ambaye anacheza katika eneo la ushambuliaji kama namba 9. Ikumbukwe kocha huyo ameweza kuona kwamba Moses Phiri anastahili kutokea pembeni, yani namba 7 ama namba 10 ama namba 11 na si mshambuliaji, kwa sababu hakai katika lile eneo la ushambuliaji. Na uwepo wa Jean Othos Baleke basi kwa upande mwingine unamfanya kocha huyu kuamini zaidi katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu anaamini pindi atakapomkosa Baleke katika eneo la ushambuliaji basi hatakuwa na striker mwingine ambaye ni mpambanaji ambaye ataweza kukaa katika lile eneo la namba 9. Ndio maana kocha huyu ameomba aletewe mshambuliaji. Kwa hiyo Simba wakaangukia kwa Cesar Lobi Manzoki ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza katika lile eneo la namba 9, kwa sababu ukimweka na Moses Phiri katika eneo la namba 9 basi hutomkuta katika lile eneo, kwa sababu ni mchezaji ambaye amezoea kuzunguka uwanjani. Kwa hiyo sometimes atakimbia katika eneo lake lile la namba 9, yani mshambuliaji. Fahamu jina la mshambuliaji Cesar Lobi Manzoki si geni kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu mchezaji huyu alishawahi kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Mchezaji huyu ngoja tufahamu wasifu wake na kwa nini mchezaji huyu kwa sasa ameweza kupigiwa chapuo kuingia katika klabu ya soka ya Simba. Fahamu mchezaji huyu ana uraia pacha wa DR Congo na Jamhuri ya Kati ya African Center Africa Republic. Mchezaji huyu kwa sasa amechagua kulitumikia taifa la Jamhuri ya Kati. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine mchezaji huyu kwa upande mwingine alianza kucheza soka lake mnamo mwaka 2012 na sasa Lobi Manzoki mnamo mwaka 2018 ajiunga na AS Vita Club ya pale nchini DR Congo na kudumu kwa misimu miwili. Mwaka 2020 akajiunga Vipers Soka Club ya nchini Uganda, na Simba walimonea mchezaji huyu Vipers, lakini Vipers waligoma kumuuza mchezaji huyu katika klabu ya soka ya Simba na kuamua kumuuza katika klabu ya Dalian Professional iliyokuwa ikishiriki ligi kuu nchini China, lakini klabu hii imeweza kushuka daraja, kwa maana kwamba imeshuka daraja katika ligi kuu ya pale nchini China. Kwa hiyo mchezaji huyu mara baada ya Dalian Professional kushuka daraja akaweza kuomba uongozi ule wa Dalian Professional umruhusu aondoke katika kikosi hiko. Na ikumbukwe mchezaji huyu mara baada ya kuruhusiwa kuondoka, basi kwa upande mwingine malengo yake ni kurudi Afrika, kama ilivyo mchezaji huyu alivyosema hapo awali, kama akirudi kucheza soka la Afrika, basi kwa upande mwingine moja kwa moja klabu ambayo ataipa nafasi ya kumsajili ni Simba. Kwa hiyo mara baada ya kukubaliwa kuondoka katika klabu ya Dalian Professional, aliweza kuongea na uongozi wa Simba kuweza kulikamilisha dilili la kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Na habari za ndani kwamba mchezaji huyu kwa sasa Yupo katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Sasa Lobi Manzoki ni mchezaji mwenye umri wa miaka 29 na kwa upande mwingine ana uwezo mkubwa sana wa kufumania nyavu, hususan kutumia kichwa, mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Akiwa na Vipers aliweza kufanikiwa kubeba tuzo ya mfungaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda msimu wa mwaka 2022 2023, na mchezaji huyu tunashuhudia kwa upande mwingine ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora na mshambuliaji bora na playmaker bora, yani mchezaji mwenye assist nyingi katika ligi kuu ya nchini Uganda. Lakini mara baada ya kujiunga na Dalan Professional tunaona aliweza kucheza mechi 17 na kufunga magoli 7 na ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora ndani ya klabu ya Dalan Professional licha ya klabu hii kushuka daraja. Kwa hiyo imeonyesha kwamba ni mchezaji wa daraja la juu, ndio maana Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wake. Hebu anaenda eneo la comment kuhusiana na uamuzi wa kocha Abdelhak Benchikha kuomba alitoe striker. Ndio hivyo Simba wameangukia kwa sasa Lobi Manzoki. Kwa upande wako usajili wewe unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Tuambie eneo la comment hapo. Asante, bye bye.